Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Tazama, huu ni ujumbe kwa nabii wa ishara. Huu ni ujumbe kwa nabii wa ishara, ukufikie mahali popote ulipo. Taka nikuulize mambo kadha wa kadha, lakini pia katika maneno yako mengi sana uliyoongea, kuja kuona ni umeongea mambo ambayo hata we mwenyewe kabisa unajiona hauna uhakika nayo, yaani hauna uhakika nayo hata kwa 10%, 15, 20, bado hauna uhakika nayo. Hebu nikuulize, je, Tanzania inaweza ishauri Marekani namna ya kuendesha mambo, namna ya kujenga majengo, namna ya kuendesha viwanda? Je, Tanzania inaweza ishauri Marekani? Je, mtu aliyeshindwa anaweza mshauri aliyeweza mengi? Mtu aliyeshindwa katika mambo mengi sana, je, anaweza mshauri aliyeweza mengi sana? Bila shaka hata ushauri wake utakuwa ni ule wa maneno maneno tu mengi sana, lakini kuonesha vitendo kwamba fanya hiki kama mimi nilivyofanya pale, 1 2 3, ikiwezekana na hili fanya hapa kama nilivyofanya 1 2 3. Ushauri mwingi utakuwa ni ushauri wa maneno usio na vitendo. Huu ni ujumbe kwako nabii wa ishara, nabii wa ishara. Moja, Tanzania haiwezi kuishauri Marekani kwa sababu ya mambo mengi kadha wa kadha. Vivyo hivyo hata mtu aliyeshindwa hawezi kumshauri mtu aliyeweza mambo mengi. Kama atahitaji ama atataka kumshauri aliyeweza mambo mengi, bila shaka naye aweze mengi, si kwa maneno, aweze mengi kwa matendo. Ndipo atakapokwenda kumshauri, basi amwambie ikiwezekana fanya na hili kama mimi nilivyofanya hili 1 2 3. Fanya na lile kama mimi nilivyofanya 1 2 3. Si ushauri wa maneno tu, wa porojo nyingi sana za mdomoni, wa maneno mengi ya mdomoni, alafu hakuna ulioyafanya. Bila shaka ni nyie ni moja wa manabii ambao mlijifungia kipindi cha korona. Nyie ni moja wa manabii ambao ni waoga sana kuongea mabaya ya watu, ni waoga sana kuongea makosa ya watu, ni waoga sana. Aya mbili, hauna uhakika na usemayo kwa asilimia hata 20. Hauna uhakika na usemayo kwa asilimia hata 20, 30. Mambo mengi nimeona ni mwoga. Nimeona una sita sita kuongea. Nimeona unaongea, lakini pamoja na kuongea hauna uhakika nayo. Hauna uhakika nayo. Haya. Uhubiri sio kuchekelea watu waovu na wabaya. Uhubiri sio kitendo cha kuwachekelea, cha kushiriki maovu yao, cha kushiriki mabaya yao. Huo sio ubiri, sio ubiri. Sio ubiri tunaosoma kwenye Biblia hii. Tunaosoma uhubiri kwenye Biblia hii ulikuwa ni ubiri wa kukemea mabaya, wa kukemea mtu anapokwenda kinyume tofauti. Ukiangalia Isaya 58, ngoja nikusomee hapa nabii wa ishara. Nikusomee hapa wewe nabii wa ishara, nabii wa ishara. Kusomee hapa Isaya 58:1 anasema, piga kelele Usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta. Unaijua tarumbeta wewe? Eti nabii wa ishara, unaijua tarumbeta wewe? Piga kelele lakini usiache. Yaani piga kelele lakini usiache. Paza sauti yako, paza sauti yako, endelea kupaza sauti yako kama tarumbeta. Endelea kupaza sauti yako kama tarumbeta. Naijua tarumbeta wewe? Anasema uwahubirie watu wangu kosa lao, uwahubirie watu wangu kosa lao, makosa yao. Uwahubirie watu wangu makosa, sio uwasifie kwenye makosa yao, sio uwasifie kwenye mabaya yao, sio uwasifie mahali wanapokwenda tofauti kwa sababu tu ya kacheo fulani, kwa sababu tu ya heshima fulani, kwa sababu tu ya kanamna fulani alikonako. Hapana, kwenye kosa ni kosa, mtu huyo anakemewa pasipo kujalisha, pasipo kuangalia cheo alichonacho katika jamii ama katika nchi. Kosa ni kosa, ndilo ambalo Yohana alimkemea mfalme yule. Hakutazama cheo alichonacho. Bila shaka angetazama cheo kile asingeweza kumkemea kwa sababu ya hatari kadha wa kadha alizokutana nazo Yohana. Yohana kwa aya nabii ndo moja ya manabii ambao mlijifungia kipindi cha korona. Korona ilitanda huku na kule, lakini mlijifungia na kujificha. Mlijifungia, akajitokeza mtu akapiga kelele, akapaza sauti yake wazi wazi, si kwa kificho, si kwa kificho, akapaza sauti yake wazi wazi. Nyinyi mkiwa mmejifungia ndani, nyinyi mkiwa mmejifungia ndani. Aya, maandiko yepi unaohubiri katika Biblia zaidi ya kuchambua ya kuwakamua watu? Maandiko yepi ambayo unahubiri kwenye Biblia eti nabii wa ishara? Maandiko yepi unayohubiri kwenye Biblia ambayo hayakukemea mabaya, hayakukemea upotovu ulivyo fulani ulivyoendelea? Ukimwangalia Yohana alipatwa na hatari zile kwa sababu ya kutetea watu. Ukiangalia wengine kadha wa kadha, ukiwasoma kwenye Biblia hapa naona hawakuhubiri makosa ya watu kuwapamba na makosa yao. Hapana, walikemea wazi wazi, wazi wazi, waliongea wazi wazi, waliongea wazi wazi. Yesu pengine anasema, mema ninayowatendea msiwaambie watu, mema ninayowatendeeni msiwaambie watu, lakini mabaya tangazeni juu ya paa, mabaya yaongeeni sana, tangazeni juu ya paa, ongeeni sana, kasemeni sana mabaya niliyoyatenda, niliyoyafanya sirini. Sasa nyie manabii, kuna manabii sasa, manabii walikuwepo zamani, manabii walikuwepo zamani ambao walitoka milimani, walivyotoka milimani, walivyorudi, waliongea maneno walioongea ilikuwa ni mtu achague moja, la sivyo abadilike, amue kubadilika, kugeuka, kuacha njia zake mbaya, kugeuka, kulia, kuacha njia zake mbaya, ama kuchukua maamuzi ya kuwapiga watu hao, ya kuwapiga manabii hao, ya kuwaua. Sasa kuna manabii sasa, kuna manabii sasa mnakimbilia mijini, kuna manabii sasa. Mbona wengi wengi mnachambua maandiko, mnatafuta maandiko ambayo ya kuwafilishi wengine, ya kuwafilishi wengine, kutafuta namna za kuwafilishi watu ili nyie muendelee kuongezeka vitambi, ili nyie muendelee kuongezeka kujilimbikizia mali, ili nyie muendelee kuongezeka na utajiri wa hapa na pale, ili nyie muendelee kuongeza nyumba za hapa na pale, ikiwa wakati kuna watu wanaendelea kufilisika, kuna watu wanaendelea kuumia, kuna watu mnaendelea kuwatabiria baraka hewa, akati nyie mnachukua vya macho kwa macho, mnachukua nyie vya macho kwa macho, vya macho kwa macho, wakati kuna watu wanaendelea kuumia, kutaabika, kufilisika, lakini nyie hilo hamjali. Mnachotazama ni maisha yenu yaende vizuri, maisha yenu yaende vizuri. Mnachotazama ni muendelee kuishi vizuri bila kutazama watu wenu huko. Aya, unaona kwa wengine unaona matatizo, unaona matatizo kwa nabii wa ishara. Hii ni ya kwako nabii wa ishara. Kwa wengine unaona matatizo, kwa wengine unayaona matatizo, unaona matatizo kwa wengine. Wewe kuwa na miwani hilo hauoni. Wewe kuvaa miwani ya ishara kwamba unaumwa macho, hayo wewe hauoni, hayo wewe hauoni kwamba huenda kuna makosa fulani, nimeumiza watu. Baada ya kuumiza watu, basi mapigo haya yamenitokea kwa nimeanza kuumwa macho, naanza kuvaa miwani kwa sababu ya kuumiza watu kule. Nimeanza kuvaa miwani. Nimeanza kuvaa miwani kwa sababu ya kuumwa macho, kwa sababu nimetapeli watu kule, nimeumiza watu kule, nimetabiria baraka hewa kule watu kwa namna fulani wameumia, kwa namna fulani wamejutia. Sasa kile kitendo cha kujutia, kile kitendo cha watu kulia, kuumia, kile kitendo cha watu kufilisika wakati nyie mnaendelea kuongezeka na utajiri, kile kitendo ndo kinapelekea uvae miwani, kinapelekea uumwe hata macho. Sasa kuumwa macho ni ishara kwamba, ni ishara mbaya sana hiyo, ni ishara mbaya sana hiyo, ni ishara mbaya. Tunawasoma kwenye Biblia walifikisha miaka 120, 130, 180, 400, 500, lakini hawakuvaa miwani. Ukiangalia Musa kuwa kufika na umri ule, lakini hatukuona Musa akavaa miwani. Macho yake yalikuwa na uwezo ule ule, hata pia mwili wake ulikuwa na uwezo ule ule na nguvu ile ile. Wewe haujioni kwamba una matatizo, ndo sababu imepelekea uvae na miwani. Mimi nachojua hiyo miwani uliyovaa nabii wa ishara, hiyo miwani uliyovaa, nachojua sio umevaa kama fasheni, umevaa ni macho yanakuuma nabii, macho yanakuuma. Sasa kabla hujaona mabaya kwa wengine, ingekuwa vizuri, ingekuwa njema ukajiona kwanza wewe nabii, ukatafuta suluhu kwamba kwa nini nimevaa miwani hii, kwa nini nimevaa hii miwani? Bila shaka ni ishara mbaya hiyo, ni ishara mbaya kwamba kuna watu mnaumiza, kuna watu mnawatapeli huko. Haya, nabii huu moja kwa moja, mi huu niliouona unabii ulioita unabii, nimeona moja kwa moja ni unabii wa kihuni kabisa katika wahuni. Huu ni unabii wa kihuni ambao haujawahi kufanywa tangu nyakati za Biblia, tangu kwenye Biblia. Ni unabii ambao haujawahi kufanywa na nabii wa namna yoyote. Ukiangalia wakina Isaya, ukiangalia wakina Yeremia, ukiangalia wakina nabii wengine kadha wa kadha, ukiwasoma, ukiangalia hao manabii wa kwenye Biblia, alio manabii wa kwenye Biblia, ukiangalia wakina Yeremia, ukiangalia wakina Isaya, ukiangalia na wengine kadha wa kadha. Hawajawahi kutoa unabii kama huo nabii. Hawajawahi kutoa unabii kama huo nabii. Huu ni unabii ambao nimeona ni wa kihuni, nimeona ni wa kitapeli, nimeona ni unabii wa kutafutia kaumaarufu, nimeona ni unabii wa kutafutia kaumaarufu fulani, nimeona ni unabii wa kihuni. Unaonesha hivyo, unaonekana hivyo. Aya, wa kihuni kivipi? Ni unabii wa kihuni. Wa kihuni kivipi? Ni unabii wa kitapeli. Wa kitapeli kivipi? Ni unabii wa kutafutia kaumaarufu. Kutafutia kaumaarufu kivipi? Aya, unabii mimi tangu sijawahi kuona unabii ambao unatolewa baada ya hatari fulani tayari imeshakwisha kutokea. Sijawahi kuona unabii ambao unatolewa baada ya tayari matukio ama tukio limeshakwisha kutokea. Sijawahi kuona unabii ambao unatolewa wakati tayari tukio limeshatokea ama uharibifu fulani umeshatokea ama namna fulani mbaya imeshatokea. Sasa wewe kutoa unabii huo wakati tayari hatari zimeshatokea, matukio yameshatokea, ni ishara kwamba unabii huo ni wa kihuni, ni ishara kwamba unabii huo ni wa kitapeli, ni ishara kwamba unabii huo ni wa kutafutia kwa umaarufu, ni ishara kwamba unabii huo ni wa kihuni. Nabii, unabii unatolewa wakati tayari hatari imeshatokea. Unabii unatolewa wakati tayari matukio yameshatokea. Unabii gani huo? Unabii gani huo? Kwa nini huyo Mungu asikuonesha huo unabii kabla ya hatari hazijatokea, kabla ya matukio hayajatokea? Amekuja huyo Mungu amekuja kukuonesha unabii wakati tayari hatari zimeshatokea, wakati tayari matukio yameshakwisha kutokea. Je, sio unabii wa kihuni huo? Bila shaka hata moyo wako unaonesha kabisa huo nabii aidha ni wa kihuni, aidha ni wa kutafutia kaumaarufu fulani, aidha huo nabii ni wa kuonesha ni wa kutafutia namna fulani za kaumaarufu. Aya, kabla hatari hizi hazijatokea, kabla haya matukio hayajatokea, huo nabii ulikuwa wapi? Nachojiuliza, eti nabii unijibu hili nabii. Nabii wa ishara, ikiwezekana unijibu hili. Unijibu hili kabisa, unijibu kabisa. Kabla hatari ama kabla ya matukio hayajatokea, ulikuwa wapi huu nabii? Ulikuwa wapi? Huu nabii ulikuwa wapi? Mbona huu nabii umekuja baada ya hatari zimetokea? Umekuja baada ya matukio kutokea? Ni ishara kwamba huu nabii ni wa kihuni. Ni ishara kwamba huu nabii ni wa kutafutia kinachoitwa kiki. Ni ishara kwamba huu nabii ni wa kutafutia kaumaarufu. Aya, unasema ati msiba, kupoteza, hasara, mambo yako kuvurugika. Ndo ulivyosema hivyo. Ndo umesema hivyo. Umesema kuhusiana na msiba wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Msiba, umesema kupoteza, umesema hasara, umesema mambo yako kuvurugika. Huu ndo mwaka wa mambo yako kuvurugika. Hayo maneno yalikuwa wapi kabla msiba hujatokea? Hayo maneno yalikuwa wapi kabla hatari za hapa na pale hazijatokea? Hayo maneno yalikuwa wapi kabla ya matukio kadha wa kadha hayajatokea? Hayo maneno yalikuwa wapi kama hicho kitu unachokiita unabii?
Mimi ndo maana nasema nyewe vijana manabii wahuni wa mitaani mabarabarani, yanawapata hayo. Mnavaa miwani hiyo, sio kwamba mnavaa ni, labda ni sio kwamba mnavaa labda ni fasheni, hapana. Mnavaa hiyo miwani kwa sababu mmeumiza watu, mmetapeli watu, mmeibia watu, mmeibia watu humo mitaani, mmewadanganya kwa namna za hapa na pale nyingi sana. Mmeibia watu, mmewatabiria baraka hewa humo mitaani, mmedanganya watu. Hayo yanayokuja kutokea kuvaa miwani ni ishara kwamba ni ishara ya ulivyoumiza watu humo. Unaumwa hayo macho ni ishara kwamba ulivyoumiza watu humo yanakupata hayo, ndo malipo, ndo malipo ya kuumiza watu, ndo malipo ya kutapeli watu, ndo malipo ya kujilimbikizia, kujichumia mali za kuwaibia watu, za kuwafilishi watu, za kuwatapeli watu humo, za kuwatabiria baraka hewa, za kuchuma vya macho kwa macho, afu nyie kuwatabiria hewa. Haya, ati msiba, ati hasara, ati mambo yako kuvurugika. Ai. Manabii, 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 acheni, acheni. Acheni huo uhuni, acheni huo kufilishi watu, acheni hiyo. Hebu ishini hivi. Ishini hivi, ongeni hadharani wazi wazi makosa ya watu, wazi wazi. Tuone kama na nyie mtaendelea kuwa salama. Kwenye hii dunia, kwenye hii dunia, kwenye hii dunia uishi kwa haki, uongee mambo yote uweke peupe, uongee kila kitu hadharani, mahali pa kukemea ukemee pasipo kujalisha choo cha mtu. Tuone kama na nyie mtakuwa salama, tuone mtakuwa salama kama mtakuwa salama. Aya, mnasema sijui tiini mamlaka. Mnajifichia kwenye kakigezo ka tiini mamlaka. Wapi Biblia? Wapi hii Biblia? Wapi hii Biblia? Biblia hii Biblia. Wapi walipoambia msiabudu? Msiabudu na wakati hawakuabudu? Wapi walipoambia sujudieni sanamu na wakasujudia? Wapi walipowakataza kuabudu, walipowakataza kufanya mema, walipowakataza kuabudu, walipowakataza kumwabudu Mungu wao, wapi walitii? Tiini mamlaka. Mamlaka tunaitii kwenye yale mema. Mamlaka hatuitii kwenye kukataza watu, kwenye kukataza watu wasifanye mema. Sasa mfano umenikataza kuabudu. Kwanza kabla ya yote hatuabudu kwa sababu hizo mamlaka zimesema abuduni. Tunaabudu kwa sababu tumeona msaada ambao huo msaada hizo mamlaka zilishindwa, hiyo jamii ilishindwa, hao wazazi walishindwa. Haya, katika kuabudu, kumwabudu huyo Mungu, nikasaidika kwa namna moja ama nyingine, nikasaidika kwa namna ambayo hiyo jamii ilishindwa kunisaidia. Leo hii kirahisi rahisi tu usiabudu. Wapi na wapi? I say. Aya. Aya, je, akina Yohana. Hao itini mamlaka haya akina Yohana. Akina Yohana. Wakina Yohana walitii. Akina Yohana walitii. Lakini pamoja na kutii, kwa nini waliuawa? Wakina Yohana walitii? Kama walitii, kwa nini wakatwe vichwa? Yohana kwa nini akatwe vichwa? Kichwa? Kwa nini tunaosoma kwenye Biblia walitii hizo mamlaka? Pamoja na kutii, mbona waliuawa? Kwa nini waliuawa? Kwa nini wauawe? Kwa nini wauawe?
Yesu wa kutii alitii. Ya Kaisari mwacheni Kaisari, na ya Mungu peni Mungu. Alitii. Ya Kaisari akampa Kaisari, lakini pia Mungu kampa Mungu. Kwa nini aliuawa? Eti nabii wa ishara, nabii wa ishara, kwa nini aliuawa? Hawa watu waliuawa sio kwamba walikuwa hazitii hizi mamlaka, walizitii sana. Tena huenda walizitii huenda hata mara tano yake. Walizitii huenda hata mara tano yake kwenye mema tu, kwenye mema tu walizitii, kwenye mema tu. Hebu ngoja nikusomee hapa, nikusomee hapa Matendo, nikusomee hapa Matendo, ndipo ujue. Nikusomee hapa Matendo, nikutafutie hapa Matendo, Matendo, somee hapa Matendo, Matendo 5, Matendo 4, Matendo 4 mstari wa Matendo 4 mstari wa 20 anasema, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia, na kuyasikia. Na 5:29 anasema, 5:29, basi Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Hizo mamlaka zinatiiwa, tunazitii kwenye yale mema tu. Haya, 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 nabii, naendelea na wewe nabii, nabii, nabii wa ishara. Najiita nabii wa ishara, nabii wa ishara uliopo Tanzania. Naongea na wewe nabii wa ishara, nabii wa ishara. Hata lini nuru na giza vikapatana? Hata lini nuru na giza vikapatana? Bila kuna maneno fulani umesema kuna maneno fulani umesema tulishikamana na yule mganga tukawa yani kwa namna fulani kwamba yani kwa namna fulani kwamba mkawa na uhusiano mzuri na yule mganga wa kienyeji, na uhusiano mzuri na yule mganga wa kienyeji, na yule mganga wa kienyeji, wa kienyeji anaye wa kienyeji anayewanga wa kienyeji, mwenyeji wa duniani wa kienyeji anayeagua wa kienyeji, mkawa na uhusiano naye mzuri. Mi nachosema nabii kuwa na ushirika na uhusiano mzuri na mganga wa kienyeji, kwa mimi siwezi nikashangaa. Siwezi nikashangaa kwa sababu manabii wenyewe mnachofanya ni uganga wa kienyeji, kutapeli watu ni uganga wa kienyeji, ni ule ule ni uganga wa kienyeji. Kilichokosekana hapo ni kuweka yale matunguli, ni kuweka yale matunguli ndio kilichokosekana. Lakini kuwa na ushirika, kuwa na uhusiano mzuri na uganga wa kienyeji, sijashangaa kwa sababu mnayoyafanya mengi ni ya uganga wa kienyeji, ni ya uganga wa kienyeji, kutapeli watu, kuuzia watu maji, kukanyagisha watu mafuta, haya kuuzia kuwapaka watu mafuta. Mnachofanya ni uganga wa kienyeji. Haya, kuagiza watu waje na chupi, wakanunue chupi walete ili mziombee wapate waume wapate wake, ni uganga wa kienyeji. Kilichokosekana ni matunguli, kuambia watu waje kwenye hizo ibada, kwenye ibada hizo Nyie mnakuja na chupi, mnawauzia ati chupi za upako ili ndo wapate mume wapate mke. Mnachofanya ni uganga wa kienyeji. Kwa hiyo nyie kuwa na ushirika na waganga wa kienyeji, kuwa na uhusiano mzuri na waganga wa kienyeji, mimi sishangai kwa sababu mnayoyafanya yenyewe ni uganga wa kienyeji. Hata lini nuru na giza vikashikamana vikapatana? Hata lini nuru na giza vikapatana vikashikamana? Je, pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Pana ushirika gani kati ya nuru na giza? La, la, giza litoweke kwa sababu ya nuru, ama nuru itoweke kwa sababu ya giza. Ni moja tu, ni moja tu, hakuna lingine, hakuna lingine, hakuna lingine. La sivyo kimoja kitoweke kwa nguvu iliyopo nyuma yake, la sivyo kimoja kitoweke. Pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Pana patano gani kati ya nuru na giza? Pana ushirika gani? Pana patano gani? Pana shirika gani? Bila shaka, bila shaka unaunga mkono uganga, sababu hata nyie ni waganga. Maana si ajabu kuwaunga mkono waganga wa kienyeji, kuwaunga mkono waganga wa kienyeji. Nyie kichwa kosekana ni matunguli. Hamna matunguli kwenye makanisa yenu, hamna matunguli, ila mnachotumia ni Biblia hii hii kutapeli watu, kuibia watu, kufilishi watu, kuwatumainishia baraka hewa, kuwatumainisha watu hewa. Afu nyie, kuna msemaji mmoja alisema, nyie mnapotaka vitu, unapotaka uongeze gari, nyie mnapotaka mnunue gari ama mjenge nyumba, nyie mnapotaka mnunue gari ama mjenge nyumba, mnachofanya nyie mnavisema ili mpate vya macho kwa macho, vya ana kwa ana. Mnaongea, watu wanawapa wanawapa macho kwa macho, wanawapa hela. Bila shaka wanawachangisheni hayo mamilioni ya fedha, wanawachangisheni mamilioni ya fedha, mnapata hiyo nyumba, mnapata hayo magari, mnapata huo utajiri. Lakini wao washirika wanapotaka, nyie hamwapi hizo fedha. Mnachofanya nyie mnawaombea ili Mungu ashuke mwenyewe awape, ashuke mwenyewe awape, akawatendee, atawatendeaga. Kuwa na imani tu, mnachosema kuwa na imani tu. Usipopata kwa sababu hauna imani, utapata kwa sababu una imani. Ila nyie kwa nini mnapotaka hayo magari, mnapotaka hizo gari, mnapotaka hizo nyumba, kwa nini na nyie msituambie tuwaombee ili Mungu ashuke mwenyewe awapeni? Kwa nini msituambie tuanze kuwaombea na nyie mpate hayo magari, mpate hizo nyumba, mpate hizo mali, mpate namna nyingi? Kwa nini sisi huku chini washirika tunawapeni hizo fedha? Kwa nini na nyie msitupeni hizo fedha mahali ambapo tumekwama, mahali ambapo tumeshindwa? Kwa nini? Aya bwana, ndo manabii wa sasa, ndo manabii wa kizazi kipya, ndo manabii wa kizazi kipya, ndo manabii wa kidigitali hawa. Hawa ndo manabii wa kidigitali. Haya, je, injili ni nini? Eti nabii wa ishara. Injili ni nini? Je, injili ni kusifia? Ni kusifia mabaya. Yaani mtu fulani, mkuu fulani akifanya mabaya, sifia. Watu fulani wakifanya mabaya, sifia. Ha, huyu kafanya mabaya, sifia. Huyu kafanya mabaya, pongeza. Huyu kafanya mabaya, pongeza. Huyu anafanya mabaya, pongeza. Huyu anafanya mabaya, pongeza. Je, injili ni nini? Tangu Yesu kaja, injili aliyokuwa anahubiri Yesu, injili aliyokuwa anahubiri Masadukayo, ole wenu Masadukayo, ole wenu Mafarisayo, ole wenu, ole wenu, ole wenu, ole wenu, ole wenu, ole wenu Masadukayo, Mafarisayo, ole wenu Mafarisayo, Masadukayo, ole wenu, ole wenu. Aya, injili ni nini? Je, injili ni kusifia? Injili ni kusifia mahali kwenye makosa? Injili ni kusifia mahali kwenye mabaya? Maandiko mengi sana, mengi sana tunaowasoma ni matokeo yaliyotokana na wao kukemewa hadharani. Ni matokeo yaliyotokana na wao kukemewa hadharani. Walikemewa hadharani, ndio leo hii tunawasoma kwao, tunajifunza hawa. Na Yesu anasema mimi ndo njia na kweli na uzima. Mtu ili aje kwa Baba lazima apite kwa mimi, kwa hii njia apite. Lazima apite kwenye hii system itakayomtokezea kwenye yeye kutokuwa mnafiki, kwenye yeye kutokuwa mnafiki. Wengi mbona nyie ni wanafiki? Wengi mbona nyie ni wanafiki? Mengi mnaowafanya kwa sirini, ha hivi na hivi na hivi, lakini hadharani mnajitokeza. Kwa sirini mnakosoa, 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 lakini hadharani mnapokuja mnasifia. Kwa sirini, mkiwa sirini mnakosoa, mnakosoa, mnakosoa mkiwa peke yenu, mnakosoa, mnakosoa, mkija hadharani mnasifia. Ni unafiki. Na Yesu alisema ole wenu wanafiki, ole wenu wanafiki. Haya, mbona akina Petro, mbona akina Petro, akina Yohana, akina Stefano, akina Paulo walikufa kwa sababu ya hiyo injili ambayo injili za namna kama hiyo. Ngoja nikusomee hapa mahali fulani, nabii wa ishara. Bila shaka umegusa mahali penginepo, mahali nyingi, sehemu nyingi unazogusagusaga, bila shaka umegusa mahali ambapo sipo. Umegusa mahali sipo, sio penyewe. Umegusa mahali sio penyewe. Jifikirie, jiulize mara 5 mara 10. Haya, Mathayo, naisoma Mathayo 14 mstari wa 12 anasema, Mathayo 15, samahani, Mathayo 15 mstari wa 12 anasema, ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo walipolisikia neno lile walichukizwa? Akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waliposikia lile neno walichomwa mioyo yao, walichomwa mioyo yao, kwa sababu ni ukweli, na ukweli unauma, na ukweli unauma, unaumiza. Ukweli, ukweli kabisa, ukweli, ukweli unauma, ukweli unachoma moyo. Na injili ya kweli lazima ichome moyo, na injili ya kweli lazima iguse moyo, ichome moyo, lazima ikuguse, ikuguse kwa namna ambayo utapenda ama hautapenda. Mahali fulani hapa niliongea hekima, niliongea hekima, niliongea hekima. Hekima nyie mnachojua hekima ni kukaa kimya, ni kukaa kimya, kukaa kimya ndo hekima. Hekima ni ukae kimya, ukae kimya ndo hekima. Nisema hekima ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahala sahihi, hata kama litakwaza baadhi ya watu, hata kama litakwaza baadhi ya watu. Nikasema tena, hekima ni kufanya jambo linaloumiza ama kufurahisha na kisha kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine, bila kuzalisha tatizo lingine. Nyie hekima ni nyie hekima sio nyie hekima, hekima yenu sasa ni kukaa kimya, ni kutoongea. Hapana. Haya, ati injili yako ina chuki na watu. Injili ndo maneno yako haya, nabii wa ishara. Injili yako ina chuki, ina chuki na watu, ina chuki na watu, inabagua. Hiyo unayosema injili ina chuki na watu, injili ni kali, injili ni kali, ndo maneno yako, ndo unakoelekea. Injili yako ni kali, injili yako maneno yako makali, injili yako inabagua watu, Injili yako ina kwa namna nyingi na namna nyingi ulizozisema. Mimi nachokwambia nabii wa ishara, nabii wa ishara, huenda ulikuwa hujui hili. Hiyo hiyo ndio iliyonibadilisha mimi. Bila shaka unavyoniona ni zao, ni matokeo ya hiyo injili unayoisema. Niliyekuwa lapa, niliyekuwa msela, niliyekuwa na namna nyingi za kidunia, niliyekuwa nimechoka, niliyekuwa nimejikatia tamaa mpaka pa mwisho, niliyekuwa nimejichokea mpaka pa mwisho, niliyekuwa msela, niliyekuwa dunia imejaa kichwani mpaka pa mwisho. Haya, leo hii nipo hivi ni matokeo ya hiyo injili. Leo hii nipo hivi ni matokeo ya hiyo injili. Nimebadilika hivi ni matokeo ya hiyo injili. Ya hiyo injili. Injili ni nini? Injili ni uwezo wa Kristo uletao wokovu, uletao mabadiliko, uletao matokeo chanya. Ndio injili. Injili sio utaenda mbinguni. Injili sio tu utaenda mbinguni. Injili tu sio kuwatabiria watu mema ili hali ni waovu. Injili sio kuongea kwa kile mnachoitwa hekima kwenye mabaya, kukaa kimya. Yaani wao wafanye mabaya hadharani, nyie mkae kimya na kuita ndio hekima. Hapana, sio injili. Injili ni uwezo wa Kristo uletao wokovu, uletao mabadiliko, uletao matokeo chanya. Asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini, ni mbaya kuliko asiyeamini. Angalia huyu unayesema injili yako kali, injili yako uende na bagua, injili yako sijui na mengine mengine mengi uliyosema. Lakini angalia watu wa nyumbani mwake, angalia wa nyumbani mwake, angalia mazao. Ndipo utakapokuja kujua injili sio bla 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 bla. Tenda mbinguni bla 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 bla. Pokea muujiza wako bla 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 bla. Utapata gari bla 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 bla. Utapata mchumba bla bla bla. Injili sio hiyo. Hiyo sio injili, hiyo sio injili. Hiyo sio injili, hizo ni bla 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 bla. Ha, bila shaka nabii wa ishara umegusa mahali penginepo. Umegusa mahali ambapo haukutarajia kwamba haukutegemea. Na ndugu mmoja kwenye Biblia hii alisema walipomwita, walipomchukua, walipokuwa na mfosifosi kumuuliza ili ajibu sawa na wanavyotaka wao, akasema mimi kama ni mwenye dhambi hilo mimi sijui, yupo hivi ana mabaya mimi sijui, ni mwenye dhambi au sijui, katapeli au sijui, kaibia au sijui, nachojua nalikuwa kipofu sasa naona. Nachojua nalikuwa kipofu sasa naona. Hao mengine sijui, nachojua ni moja tu, nalikuwa kipofu sasa naona. Nabii, nikushauri jambo hili kwamba, nabii wa ishara, nikushauri jambo hili kwamba huyo Mungu wako, hebu ngoja nikusomee hapa Zaburi 103. Niende chap chap sana. Bila shaka nimeongea. Bila shaka nimeongea sana. Ngoja nikusomea andiko hili, nabii wa ishara, nabii wa Tanzania, nabii wa Tanzania. Zaburi 103 na ule mstari wa Zaburi 103 na ule mstari wa 3 anasema, akusamee maovu yako yote. Nabii wa ishara, hata kama hujanielewa kote huko, basi chukua ili andiko ambalo Likusaidie. Chukua hili andiko ambalo likusaidie, nabii wa ishara, likusaidie, likusaidie. Hili andiko, nabii wa Tanzania, nabii wa ishara, nabii mkubwa. Hili andiko basi likusaidie, likusaidie. Zaburi 103 na ule mstari wa 3 anasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji la fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Ujana wako ukarejezwa kama tai. Ujana wako unavyorejezwa manake na hata vile vimagonjwa vile vihoma vilivyokuwa vinakupigwa navyo vinapotea. Akuponya magonjwa yako yote. Hospitali zinatibu, hazijafikia level ya kuponya, zinatibu. Hospitali zinatibu, hazijafikia level ya kuponya. Zingekuwa zinaponya, manake kule mbele kusingekuwa na mochuari. Kuna mochuari kwa sababu zinashindwa kuponya, zinatibu, zimeishia kwenye kutibu, ndio maana mbele kuna mochuari. Mungu wako huyo akusaidie sana, angalau hata macho yako yaweze kupona, usivae miwani tena. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake. Ana heri sana mtu yule atakayeonewa, atakayefungwa, atakayeteswa, atakayetekwa, atakayepigwa ama kuuawa kwa ajili ya jina la Bwana, pate kupumzika baada ya tabu yake. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.